Lakini kamati pia imegundua uzembe kwa baadhi ya wawekezaji kushindwa kukidhi matakwa ya mikataba yao ya uwekezaji katika vitalu vya uwindaji, kwa maana ya kutoa michango yao ya fedha ya maendeleo, kufanya doria na kuboresha miundombinu ya barabara ndani ya vitalu husika. Na kwa mujibu wa kamati, kampuni ambayo imekuwa inalalamikiwa sana ni kampuni ya Green Miles, ambayo na yenyewe pia inaonekana wakati kamati inafanya kazi yake, kuna baadhi ya watu waliitwa na kamati hiyo hawakuweza kupatikana, na miongoni mwao ni watu wa Green Miles ambao waliongea nao tu kwa njia ya simu. Kwa kupitia kamati hii tutawataka pia wafike mbele ya hii timu mpya au kamati mpya ambayo nitaiunda, wawekezaji, wamiliki wa vitalu wenyewe, ili waweze kuhojiwa na waweze kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo huu utakuwa ni wito wangu wa mwisho wa kiungwana kwao, kuwataka wafike mara moja kwenye kamati tutakayoiunda. Afisa wa wanyamapori wilaya ya Longido anasema twiga waliouawa kwa ujangili walikuwa 6. Ofisi ya kikosi cha ujangili kanda ya Arusha wanasema twiga waliouawa kwa ujangili walikuwa 3, kipindi hicho cha miaka miwili. Lakini kamati ambayo tumeiunda imekwenda kugundua kwamba twiga waliouawa kwa ujangili walikuwa ni 25. Na utagundua kwamba kuna baadhi ya taarifa inawezekana hazijapelekwa mahakamani kwa sababu ya vikosi hivi ambavyo vinahusika na masuala ya ujangili kutokufanya kazi kwa ufanisi, kwa uadilifu na kwa wakati, kiasi ambacho wanasubiri mpaka matokeo ya ujangili yakishatokea, wao wanapata taarifa, wakifika kwenye eneo husika wanakosa mahali pa kuanzia. Kwa hiyo twiga wanakufa, twiga wanakwisha, twiga wanapotea, lakini hatua zinazochukuliwa hazifanani kabisa na changamoto tunaipata kwenye ujangili wa maeneo yetu. Kuhakikisha kwamba watuhumiwa wote 25 waliotajwa na ripoti hii wakamatwe. Kaimu RPC amenijulisha tayari wameshakamata watuhumiwa 5 kati ya 25 na kazi ya ukamataji inaendelea. Wako baadhi ambao tunaambiwa baada ya kuona timu yetu ya intelijensia imeanza kazi ya kufuatilia wamekimbia kwenye nchi jirani, lakini tumewataka watu wetu wa ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanaendelea na taarifa za kiintelijensia na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wote wanakamatwa na wanafikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Mara baada ya kuwakamata watuhumiwa hao, nitaunda timu nyingine ambayo kazi yake itakuwa ni kwa ajili ya kuwahoji watuhumiwa wote watakaokamatwa ili tupate taarifa za kina za namna ambavyo mtandao wa masuala ya ujangili upo katika mkoa wetu na hasa katika wilaya ya Longido.